Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Simba, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa baraka ya uhai. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa mshikamano na mafanikio makubwa tunayoshuhudia. Simba si kazi ya mtu mmoja, ni juhudi za familia nzima, wachezaji, mashabiki, viongozi na serikali yetu. Pamoja tumeonyesha kuwa umoja wetu ni nguvu isiyozuilika. Kufuzu kwetu kwa robo fainali ya kombe la shirikisho ni hatua muhimu kuelekea ndoto yetu ya kuleta taji la Afrika nyumbani. Kama nilivyosema, jambo linaonekana haliwezekani mpaka litimie. Tuna ndoto kubwa na tunapambana kwa bidii kuzitimiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye jambo letu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, wadhamini, wakurugenzi wa bodi kwa ushirikiano wao mkubwa, wachezaji kwa jitihada zenu, mmejituma sana, hongereni sana, benchi la ufundi kwa uweledi wenu na mashabiki. Na narudia, nawashukuru mashabiki kwa hamasa isiyoyumba. Pia shukrani kwa serikali yetu, hususan kupitia kampeni ya Goli la Mama, kwa kusimama nasi na kuinua michezo nchini. Kwa sasa tunaelekeza nguvu zetu kwenye robo fainali, tukiendelea kushirikiana na kuamini hakuna lisilowezekana. Simba nguvu moja, ubaya ubwela. Asanteni.